Na mtazamaji, karibu ndani ya Sema na Citizen kwa wakati huu tukiwa tunazamia mada yetu ya leo, na kama tulivyokueleza ni kwamba hii leo tunalizungumzia suala, tutaliita ni suala tata la mahusiano ambayo yanaendelezwa nje ya ndoa. Unakuta mwanamme ana familia yake, lakini kwa kando ana mahusiano mengine ambayo baadaye yanakuja yanaonekana kuvuruga familia iwapo masala kama yale hayatapelekwa inavyostahili. Kuzungumzia mada yetu hii leo naye wakili Elias Mutuma hapo pembeni, karibu sana ndani ya studio. Bila shaka utatufafanulia mengi kuhusiana na sheria. Je, sheria inasema nini mtu atakapojipata katika hali hizo? Na hapa naye Diana Kamande ambaye kwa sasa ni mjane na pia amenieleza kwamba aliathirika kwa namna moja au nyingine na suala kama hili ambalo tunalizungumzia. Na hapa naye mshauri nasaha Dan Mugera, karibu.
Asante, asante.
Haya, nianze na nani? Nianze na Diana. Unajua mtu tukisema kwamba wewe ni mwathiriwa, atataka kujua umeathirika kwa namna gani?
Asante sana. Mimi ni mwathiriwa kwa sababu nilikuwa nimeolewa kwa miaka 10. Siku moja tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2013, mambo yangu na stori yangu yote iliweza kugonga vyombo vya habari. Mume wangu alikuwa ni yule mwanamume ambaye alijaribu kuiua familia nzima, kisha aliposhindwa akajitia kitanzi. Niliweza kupelekwa hospitalini, na wakati nilipelekwa hospitalini nikaweza kukaa hospitalini muda wa miezi 2. Katika huu muda wote familia ikawa na mzozo kwa sababu walikuwa wanadhania nimemuua. Kukawa na mambo mengi sana. Wakati ambapo nilipewa ruhusa kuja nyumbani, kuna jambo ambalo lilitokea, jambo ambalo hata mimi mwenyewe sikuwahi fikiria siku moja, maana mume wangu alikuwa mwanaume ambaye alinipenda. Tukienda dukani tunaenda pamoja, tukienda kazini tunaenda pamoja. Kwa hivyo kama kungekuwa na ile dhana ya kwamba mume wangu anaweza kuwa na mpango wa kando, na nisimuite hasa mpango wa kando, kwa sababu katiba inaruhusu mtu ambaye wameishi na mtu miezi 6, huyo ni mke. Mume wangu alikuwa na uhusiano wa miaka 8 na mwanamke. Kwa hivyo huyu mwanamke hakuwa tu mwanamke, bali siku alipokuja kwangu baada ya mimi kutoka hospitalini, alikuja yeye na mtoto wa kiume. Na hapo ndipo nikaweza kujua ya kwamba kumbe mume wangu hakuwa mwaminifu.
Sawa sawa, utatueleza zaidi. Wakili Diana amezungumzia neno moja ambalo nadhani wanawake wengi wakilisikia watakuwa wanasema kwamba amepata afueni. Hii katiba inasema kwamba iwapo utakuwa umekaa na mtu kwa zaidi ya miezi 6, basi wewe utakuwa ni mke wake. Lakini itakuwa namna gani iwapo yule mke ambaye yuko ndani ya nyumba hayajui haya?
Kulikuwa na pendekezo ya kwamba kama wewe umeishi na mme ama mke kwa kipindi cha miezi 6 na hamjalalisha ile ndoa yenu, kungekuwa na presumption of marriage. Lakini hilo ilikuwa ni suggestion peke yake, haikuwahi kupita, halijapitishwa na hata katiba yenyewe haijasema vile.
Halijapitishwa.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yalikuwa yanajadiliwa, lakini kwa sasa hakuna sheria ambaye inasema ya kwamba kama umeishi na mtu kwa muda wa miaka 6 ati wewe unajulikana kama bibi.
Na hii kuishi ni kuishi namna gani? Maanake tunaona wengi ambao wanaathirika wanajipata katika kizungumkuti kama ambacho alijipata Diana. Utakuta mtu ana mke wake nyumbani, lakini ana mwanamke mwingine amemweka kule kando. Pengine unaweza kupata hajawahi kulala pale usiku. Anakwenda mchana tu anafanya shughuli zake, usiku anarudi kwake. Sasa huu pia atasemekana kwamba ameishi na yule mwanamume ama wamekaa.
Nikijibu hilo swali ni kwamba kama wewe umeolewa katika jinsi fulani ya kisheria kama vile Marriage Act, basi hauna ruhusa ya kuwa na mke mwingine ama mume mwingine. Labda kama umeoa kwa jinsi ya kitamaduni. Kama umeoa jinsi ya kitamaduni, sheria inakubali ya kwamba utakuwa na wake wengi. Na pia kama umeoa kitamaduni, lazima mmefika katika msajili mkuu wa ndoa na amewapatia cheti cha ndoa. Kama hamjapatiwa cheti cha ndoa, hauwezi sema ya kwamba mmeolewa pale. Kwa hivyo ile itachukuliwa kama ni mpango wa kando ama ni kama cohabitation, lakini haiwezi chukuliwa ikiwa ndoa. Sheria hairecognize ya kwamba wewe mtu ambaye ameoa halali, umepatiwa stakabadhi za ndoa, ati unaweza kuwa na ndoa nyingine kando ya ile ambayo umekuwa naye kisheria. Haiwezekani kabisa.
Dan Mugera, je, wakati umefika kwa mpango wa kando kujulikana katika jamii?
Sijui niseme kama wakati umefika, maana mambo ya mpango wa kando, hili ni neno tu limekuja juzi juzi, lakini hali yenyewe Imekuwako toka miaka ya zamani. Kwa hivyo siwezi sema kama wakati umefika wa kujulikana katika jamii, lakini mimi kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba haistahili hali hizi ziweze kujitokeza wakati mtu amefariki. Kwa nini mtu akishafariki ndio watu sasa wanaanza kutokea? Kwa nini wewe kama wewe ni mwanamume kweli unayejiamini kweli, si uje kwa mke wako umwambie, bwana, mimi niko na mke mwingine na niko na watoto, wewe meza wembe, tulia. Ona, mke naye pia aamue mwenyewe kama ataketi ama atakwenda kuachia yule mke mwingine. Kwa nini wafanya kama wewe kweli njabali unajiamini kweli, wewe njogoo kweli, njoo useme eh?
Unajua wakati mwingine Dan, wakati mwingine mtu sio kwamba hajiamini, anajiamini, lakini akimwangalia mke wake na hasira zake hataki kumpoteza yule mke.
Watu waoga bwana, watu waoga.
Hataki kumpoteza mke wake, anaona huu nampenda na kuna mmoja alikuwa anazungumza naye, sitaki kumtaja kwa jina manake ni mtu mashuhuri sana, watu wanaweza kusema kwamba yeye pia anavifanya.
Wewe huwezi.
Anasema kwamba sisi wanaume tunataka mpango wa kando, manake mpango wa kando utatutimizia zile hali ambazo wake zetu hawawezi kutimiza.
Watu mashuhuri kwanza ndio mambo yao hayo.
Ni kweli? Na akitoa mfano mwingine wa kwamba kama vile wanawake wanakuwa na masponsa, sponsor anatimiza mahitaji ya kifedha ambayo mume hayawezi.
Mimi siwezi sema hivyo. Unajua wanadamu wana maumbile tofauti. Mimi kama mwanasaikolojia najua watu ni tofauti na watu wanakabili mambo katika hali tofauti na pia wana udhaifu tofauti tofauti. Kwa hivyo kama wewe ni udhaifu wako huo, usiweze kushindilia ukafanya ile inaitwa kwa lugha ya mkopo generalization kwamba wanaume wote wako sawa, wanaenda kwa mpango wa kando. Hiyo si sawa. Wewe kama umeamua kwenda nje, nenda, lakini kuwa shujaa. Na pia wale wanawake ambao wamewekwa nje na wanajiamini kwamba wao ni mabibi ama wamezaa watoto, wajitokeze mapema. Wasingoje mtu ankufa tunataka tumzike, tunataka tumchome, ndio sasa waja. Mimi sioni kama katika desturi na mila za Kiafrika na hata kimaumbile na kidini ni sawa.
Wengine wao wamepatiwa masharti, mtu anaambiwa ukijitokeza tu umeharibu.
Sasa
Unaelewa? Na mwanamke pengine ana shida zake. Kuna wengine wanasema mwanzo ni kweli kwamba siku hizi wanawake ni wengi kuliko wanaume, sivyo wakili? Sasa unaona kwamba umepata mtu amekushika mkono, amekustiri, anakuambia mimi nitakuangalia na mtoto, lakini usisubutu, mke wangu akijua tu ujue kwamba mambo yameharibika.
basi sasa wajitokezea nini? Simwache mjane aomboleze, azike mume wake vizuri, wajitokezea nini?
Si unajua pale ushakwenda, kwa hivyo kile kilicho manake Diana alikuwa ameanza kuzungumza hapo, unasema kwamba yule mke alikuja wakati mume wako alifariki, sio?
Ndio.
Ni kipi alichokuwa anakitaka haswa kulingana na wewe ulivyomuona?
Kulingana na yeye mwenyewe hakuwa na haja na kitu kingine, haja yake ilikuwa mali. Lakini pia kama jinsi anavyosema mshauri hapa, huyo mtu wakati anakuja pia anajua anakuja kukukanganya, anakuja kukutocha psychologically, kwa sababu anajua wewe ndio ulikuwa mke halali, unajulikana kwa watu wengi, maana hata kama yeye alikuwa anajulikana kwa wazazi na labda kwa marafiki wa mume, lakini hali halisia kabisa ni kwamba wewe ndio unajulikana kwa kipindi kirefu, maana nilimzidi na miaka 2, hata kama alifichwa kwa miaka 8.
Ndio hayo sasa.
Lakini kuna jambo ambalo nataka kuwaambia wanaume na wanawake wanaofanya mambo haya, hayatafichika milele. Kuna wakati utafika yatajulikana. Lakini wakati mtu anaomboleza ni wakati wa kumwacha na kumwacha kabisa atulie. Kisha nao hawa mama wetu, mama mkwe.
Kwa hivyo una maana kwamba mtu aachwe aomboleze, baada ya kuomboleza ndo mtu sasa aje akufate. Hiyo ni sawa?
Unajua haya mambo pia yanajitokeza baadaye, yanajitokeza. Tuna kesi nyingi sana katika hii hali ya ujane. Unakuta mambo haya yanajitokeza baadaye, hata watu sasa wanaenda kotini. Lakini angalia katika ile hali sasa tunaomboleza, ni siku ya kufanya misa, kisha mambo haya yamekuja tu yamelipuliwa hapo. Hata kama mtu ana blood pressure si ataanguka chini.
Na inategemea mtu anaweza kustahamili mazito kiasi gani. Wakili, tutarudi kwako uje utueleze takwimu ziko vipi, maanake najua kwamba kuna kesi ambazo umeweza kuzishughulikia, utueleze hali iko vipi na kama jamii tunaelekea wapi kwa sasa. Mtazamaji, hayo yote ni muda usiokuwa mrefu. Kumbuka kwamba unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, na pia muda usiokuwa mrefu tutafungua laini zetu za simu uweze kutupigia simu, tueleze iwapo utakuwa una kisa chochote ambacho umepitia ama una mtu ambaye unajua amepitia madhila kama hayo na muliweza kutatua namna gani. Hayo yote ni muda usiokuwa mrefu, usiende mbali, kwani tunarejea hivi punde.